Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu asubuhi hii hapa moja kwa moja. Tuanzie katika taarifa hii ambapo tunaambia kwamba viongozi wa G7 kujadili yanayoendelea nchini Syria. Serikali imeahidi utawala wa sheria. Viongozi wa kundi la mataifa saba ambayo yanaendelea kiuchumi duniani G7 watajumuika siku hii ya leo kutafuta uongozo wa pamoja kabisa kwa serikali mpya ya Syria. Viongozi wa kundi la mataifa saba ambayo yanaendelea kiuchumi duniani G7 watajumuika siku ya leo mchana katika kutafuta mwongozo wa pamoja kwa serikali mpya ya Syria ambayo imeahidi kulinda utawala wa sheria baada ya miaka mingi ya dhuluma chini ya rais ambaye amepinduliwa madarakani Bashar al-Assad. Assad amekimbia nchi baada ya mashambulizi makali ambayo yaliongozwa na kundi la Kiislamu la THS na washirika wake ambayo yamemaliza hafla miongo mitano ya utawala kandamizi katika ukoo wake. Viongozi hao wa kundi la mataifa saba ambayo pia yana nguvu ya kidemokrasia wanakuambia watafanya mkutano kwa njia ya mtandao. Wamesema wako tayari kuunga mkono kipindi cha mpito kwa kile ambacho wamekisema kwamba ni kuundwa serikali jumuishi na isiyo ya kidini nchini Syria. Ingawa tayari walitoa wito wa kulindwa kwa haki za kibinadamu zikiwemo za wanawake pamoja na walio wachache, huku wakisisitiza umuhimu wa kuwajibisha utawala wa Assad kwa uhalifu wake na wakisema kwamba watafanya kazi na kuunga mkono kikamilifu kabisa serikali ya Syria ambayo inaheshimu kanuni hizo. Katika ujumbe ambao unafanana na huo, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akiwa katika ziara nchini Uturuki ametaka wahusika huko Syria kuchukua hatua zote ambazo zinawezekana kulinda raia, ikiwa ni pamoja na wanachama wa makundi walio wachache ndani ya nchi nchini Syria. Lengo kwa sasa ni kufichua siri katika utawala wa Assad na hasa mtandao wa vituo vya kizuizi pamoja na maeneo ambayo yanashukiwa kuwa na mateso ambayo yaliwanyima haki katika maeneo ambayo hapo awali yalikuwa ni chini ya udhibiti wa serikali. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wanasema kwamba wamekusanya orodha za siri za wahusika takriban 4,000 wa uhalifu mkubwa nchini Syria tangu siku ya mwanzo kabisa wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na Wizara ya Sheria ya Marekani siku ya jana imemfungulia mashtaka mkuu wa gereza kuu la Damascus Samir Osmanli kwa kuwatesa wapinzani wa Assad. Katika hatua nyingine, Wizara ya Ulinzi ya Israeli imesema kwamba vikosi vyake vilivyoingia katika eneo la Syria la milima ya Hermon pamoja na Golani yanaendelea kusalia katika maeneo hayo katika msimu huu wa baridi kwa lengo la kujilinda kimkakati, hatua ambayo imezusha ukosoaji wa kimataifa. Israeli imesema kwamba eneo hilo katika ukanda usio wa kivita ni muhimu kwa kuweza kudhibiti usalama wao kwa kuwa wanaweza kuliona eneo kubwa la Syria pamoja na Lebanoni. Wanasema kuporomoka katika utawala wa Assad kunafunga enzi ambayo watu ambao wanashukiwa kuwa ni wapinzani walifungwa au kuuawa, na wakihitimisha karibu miaka 14 ya vita ambavyo viliua zaidi ya watu 500,000 na mamilioni ya wengine kuyahama makazi hayo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, waziri wa mambo ya kigeni kutoka nchini Marekani Blinken amefanya ziara nchini Iraki kuhusu hali ya nchini Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na waziri mkuu wa Iraki Mohamed Shia. Blinken amefanya ziara hiyo ya kushtukiza akijaribu kuratibu mikakati ya kikanda kuhusu mustakabali wa Syria kufuatia kupinduliwa kwa Rais Bashar al-Assad. Blinken pamoja na waziri wa nchi hiyo watajadili masuala katika ushirikiano pamoja na changamoto za usalama wa kikanda pamoja na mchango wa Marekani katika kufanikisha kipindi cha mpito shirikishi nchini Syria. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani amewasili Baghdadi akitokea katika mji mkuu wa Uturuki Ankara, alipokutana pia na rais wa nchi hiyo ambaye walijadili pia suala hilo na kumweleza umuhimu wa kuwalinda raia wa Syria. Hayo yakiwa yanaendelea, pia tunaambia Uholanzi katika koti yake imefuta kabisa marufuku ya silaha kwa Israeli. Mahakama moja nchini Uholanzi imetupilia mbali kesi ambayo iliwasilishwa na muungano wa makundi ambayo yanaiunga mkono Palestina, ambayo ilitaka kuzuia serikali ya nchi hiyo kusafirisha silaha kwenda nchini Israeli. Mahakama mjini The Hague imetupilia mbali madai yote na kusema kwamba hakuna sababu zozote za kuweka marufuku kamili ya usafirishaji wa silaha za kijeshi kwenda Israeli. Mashirika yasiyo ya kiserikali yamedai kuwa mamlaka za Uholanzi zilikuwa zikipuuza kuzuia kile ambacho walikiita ni mauaji ya kimbali ya Israeli kule Gaza. Hayo yakiarifiwa, Israeli imeendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Mnamo siku ya Ijumaa, Marekani ilisema kuwa kuna dalili ambazo zinaleta matumaini ya kupatikana makubaliano ya kusitisha mapigano katika mzozo huo ambao unaendelea. Tutoke Mashariki ya Kati, twende tukaangalia kinachoendelea pale Ulaya, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imempongeza Trump kwa kuikosoa Ukraini. Urusi imempongeza rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa kukosoa hatua ya Ukraini kushambulia ndani ya Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu iliyopewa na Marekani. Trump amekosoa uamuzi wa Rais Joe Biden wa kuiruhusu Kiev kutumia makombora hayo na kuita usio wa busara ambao haupaswi kabisa kuchukuliwa kwa sababu unavichochea vita hivyo. Wakati Urusi ikizidisha kasi ya mashambulizi yake, Trump pamoja na baadhi ya viongozi wa Ulaya wamekuwa wakijadili namna ya kumaliza vita nchini Ukraini. Lakini ikulu ya Urusi imesema bado ni mapema mno kuzungumzia wazo la kupeleka wanajeshi wa kulinda amani nchini Ukraini. Kule Korea ya Kusini tunaambiwa nchi hiyo leo hii inapiga kura ya kutokuwa na imani na rais wao. Kiongozi wa upinzani nchini Korea Kusini amewatolea wito wa bunge wa chama tawala kuungana na wananchi katika azma ya kumwondoa madarakani rais wa nchi hiyo kutokana na kutangaza kwake sheria ya kijeshi. Wito huo wa kiongozi wa chama cha Democrat Lee Yan umetolewa siku moja tu kabla ya kura ya pili ya bunge kutokuwa na imani na rais huyo itakayofanyika Jumamosi hii jioni, ambayo hata hivyo matokeo yake hayatabiriki. Wanasema kura mbili ambazo zinahitajika ili hatua hiyo ipitishwe ni kuimarisha kuwa wabunge wa upinzani wanatakiwa kuwashawishi wabunge wanane wa chama tawala cha PPP kujiunga nao. Wanasema kufikia siku ya Ijumaa mchana jana, wabunge 7 wa chama tawala walikuwa wameahidi kuunga mkono kura hiyo. Jaribio la kwanza la kumwondoa rais huyo lilishindikana na hivyo taifa hilo linaendelea kuwa katika mzozo mkubwa wa kisiasa. Tutoke Korea ya Kusini twende moja kwa moja tukaangalia kinachoendelea katika ukanda wa Afrika Mashariki, na moja kwa moja tunaambiwa kwamba Rais Felix Tshisekedi pamoja na Kagame kufanya mazungumzo ya amani nchini Angola. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame wanatarajiwa kukutana siku ya kesho Jumapili nchini Angola. Mkutano huo ni awamu mpya ya mazungumzo ambayo yanadhamiria kumaliza mzozo wa Mashariki ya Kongo. Rwanda imethibitisha ushiriki wa Kagame atakayeambatana na waziri wake wa mambo ya nje. Katika upande wake, Rais Felix Tshisekedi atahudhuria mazungumzo hayo licha ya kukataa hapo awali kuzungumza na Rwanda na kutoa wito ambao ulitaka nchi hiyo jirani iwawekee vikwazo vya kimataifa. Mwenyeji wa mazungumzo hayo, Rais wa Angola aliyeteuliwa na Umoja wa Afrika kuwa msuluhishi, amesema hapo siku ya jana kuwa ana matumaini kwamba mazungumzo yatakayofanyika mjini Rwanda yatawezesha kufikiwa makubaliano ya amani na kudumu kati ya Kongo pamoja na Rwanda. Hivi karibuni Rwanda pamoja na Kongo zilitia saini nyaraka muhimu kwa ajili ya kuendeleza mchakato huo wa amani mashariki mwa Kongo, eneo ambalo limekumbwa na uasi wa makundi kadhaa yenye silaha.